Moja ya story ambayo inazidi kutrend ni kile ambacho Diamond Platnumz aliweza kuposti kwenye mtandao wa Instagram. Kila mtu akawa anajiuliza kwamba ni nini ambacho Diamond ameweza kufanya, kwa sababu watu wengi walishangazwa kwa sababu Diamond aliweza kuposti picha ambayo unavyoiona hivyo, amevaa saa fulani hivi ya gharama sana, na inavyosemekana kwamba zaidi ya milioni 320 imetumika kununua saa hiyo, saa ambayo kila mtu amekuwa akijiuliza kwamba ni yenyewe ama ni fake, kwa sababu pesa ambazo zinasemekana kutumika kununua saa hiyo ni pesa ndefu ambayo Diamond Platnumz angeweza kufanya kitu kingine tofauti na hiki ambacho amekifanya. Kwa hapa Tanzania naweza kusema kwamba ni msanii wa pili kununua saa hiyo, ambayo msanii wa kwanza alikuwa Idrisa Sultani mwaka 2016 aliweza kujaribu kununua saa hiyo, na of course kwa upande wake akayumba kiuchumi, lakini sasa hivi Diamond Platnumz ameonekana kuirudia saa hiyo ambayo Idrisa aliweza kununua mwaka 2016 na ikamyumbisha kiuchumi, ikapelekea of course akaiuza nadhani. Na kwa Diamond ameonekana kupiga nayo picha, hatujafahamu kwamba amenunua ama aliamua kupiga nayo picha tu kuonyesha jinsi gani ambavyo imempendeza ama vipi, kwa sababu watu wengi wanaamini kabisa kwamba Diamond Platnumz hawezi kununua, lakini mashabiki wale ambao wamekuwa wakimfuatilia sana Diamond wamesema kwamba hiyo saa itakuwa Diamond Platnumz ameweza kununua. Lakini wiki kadhaa ambazo zimepita pia Diamond alionyesha gari lake la fahari, na anaweza kusema kwamba mwaka huu tangia umeanza kwa upande wa Diamond amekuwa akitupostia picha mbalimbali akiwa amevaa vitu vya gharama, akiwa ananunua vitu vya gharama. Na tukiangalia mnamo mwezi wa pili hivi Diamond aliingia kwenye duka la cheni akaweza kununua cheni za gharama nyingi sana, na of course tukaamini kabisa kwamba Diamond ataishia hapo kwa mwaka huu, kwamba hatanunua kitu kingine cha gharama zaidi, lakini sasa hivi anazidi kutuonyesha jinsi gani ambavyo anamiliki pesa nyingi. Lakini pia moja ya interview ambayo Diamond Platnumz aliwahi kuifanya akasema kwamba kiwango ambacho sasa hivi yeye amefikia ama ustaa wake ambavyo una thamani kubwa, lazima aishi sehemu ambazo zinafanana naye, lakini pia avae vitu ambavyo anafanana navyo, kwa sababu tayari ameanza kujulikana nchi mbalimbali. Ukiangalia Marekani, South Africa, Nigeria, kote wanamfahamu. Kwa hiyo akiwa loko itamtengenezea kwamba ile aheshimike, kwa sababu nizungumzia wasanii ambao wanawakilisha Tanzania, basi lazima tumtaje Diamond Platnumz, alafu pia tutaanza kutaja hao wasanii wengine. Sasa hii pia inamfanya Diamond Platnumz hazidi kuumiza kichwa, lakini pia kuzidi kutumia pesa nyingi kujitengeneza, kujiweka kwenye muonekano ambao unamuonyesha kabisa kwamba ni msanii ambaye hana njaa kabisa, kama vile ambavyo umaarufu wake upo. Sasa baada ya picha hiyo kupostiwa kwenye mitandao ya kijamii, kila mtu amekuwa akitoa comment mbalimbali, lakini wapo ambao wamesema kwamba Diamond bwana anatumia pesa zake kwenye vitu ambavyo sio vya msingi. Lakini pia tukirudi nyuma, wiki kadhaa ambazo zimepita, Diamond Platnumz aliamua kutangaza kusaidia watu 500 ambao watakuwa akiwasaidia kodi ya miezi mitatu. Yaani kiasi chochote ambacho wewe unatakiwa ulipe kwenye kodi yako, basi yeye atakusaidia. Na of course tukaona jinsi ambavyo walianza kusaidia watu, na of course tunaweza kusema kwamba ya kutangaza hivyo, watu wakaamini kabisa kwamba Diamond hapa katikati atatumia pesa zake kwenye vitu kama hivi, kwa sababu tayari amechukua fungu kubwa la pesa yake akaweza kusaidia watu. Lakini sasa hivi tunaona anatupostia picha ambayo amevaa saa ya gharama zaidi ya milioni 300. Of course ni nyingi sana pesa ya Kitanzania ambayo unaweza ukafanya vitu vingi. Of course nikisema tu kwa upande wako ukapata milioni 300 sasa hivi unaweza kufanya kitu ambacho ni kikubwa, lakini pia unaweza ukaanzisha biashara mbalimbali. Lakini Diamond akaweza kununua saa. Lakini pia kitu ambacho pia Diamond Platnumz wiki kadhaa ambazo zimepita, Diamond Platnumz alitangaza kwamba tayari amefanikiwa kununua hoteli moja ya hoteli ambayo pia aliweza kuitoa kwa niaba ya watu ama wagonjwa wa COVID-19 waweze kuwekwa karantini kule. Kwa hiyo kwa sasa hivi naweza kusema kwamba inatumika baadhi ya wagonjwa ambao ni wagonjwa wa COVID-19 ama corona wanaweza kukaa kule kwa wakati huu wa janga hili hadi kuisha. Baada ya hapo Platnumz akatangaza kwamba hataifanyia marekebisho na itaweza kuonekana kwenye muonekano tofauti na ule ambao tuliuona. Of course tukaamini kabisa kwamba kwa jinsi ambavyo amefanya vitu vingi hapa katikati, Diamond Platnumz hawezi kufanya kitu kingine ama kitu cha kipuuzi ambacho kinaweza kikatumia gharama kubwa. Lakini hii saa ambayo ameonekana kuivaa na jinsi ambavyo watu wamezungumzia kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu ametumia pesa nyingi kuinunua. Actually hatujui kwamba amenunua kweli ama vipi, kwa sababu hakuna mtu ambaye amethibitisha zaidi, lakini hadi tunaona star mkubwa kama Diamond Platnumz ameweza kuivaa, of course kwamba na asilimia nyingi za kwamba ameinunua, kwa sababu milioni 300 kwa msanii kama Diamond Platnumz sio ishu kubwa, japokuwa ni pesa ndefu ambayo mtu wa kawaida akiipata anaweza kufanya vitu vingine, vitu ambavyo ataweza kutengeneza biashara mbalimbali kuliko hiki ambacho Diamond Platnumz ameweza kukifanya. So hizo ndo story ambazo zimezidi kutrend kwenye mitandao ya kijamii. Kila mtu amekuwa akizungumza namna yake, na wapo ambao wamezidi kumpongeza, lakini wapo ambao wanamponda Diamond Platnumz kwamba kwa nini atumie pesa nyingi kununua vitu vya kawaida ambavyo havileti faida yoyote, kwa sababu saa tunaamini kabisa kwamba kununua saa ya gharama kubwa kama hivi hauvai siku zote, lakini pia hauwezi kutumia kwa matumizi mengine, kwamba utaivaa tu basi, na of course naweza kusema kwamba utaivaa siku kadhaa, baadaye utaiweka kabatini na hadi kuja kuitumia tena itachukua muda. So watu wengi wamezidi kumshauri Diamond Platnumz kwa nini anunue hivi, asiwe anatumia pesa zake kwenye mambo ya kijinga jinga na vitu kama hivyo. So hizo ndo story ambazo zimezidi kutrendi. Kwa upande wako niachie comment kwenye comment section, niambie kwa hiki ambacho kimeendelea, lakini pia endelea kugusa ile button nyekundu ambayo imeandikwa subscribe na kugusa button notification ambayo pia itakusaidia kuwa kwanza kupata taarifa zetu pindi ambapo tutakuwa tumekuletea.